Yes, Heavyweight, joto limepanda kuelekea mchezo wa Tabora dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Maneno yamekuwa mengi kweli kweli huko mtaani, hasa kuhusiana na swala la bonuses ama zile hamasa za kitita ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Binafsi wewe kwanza umelipokeaje hili?
Of course mimi bwana, mambo ya nje ya uwanja huwa sipendi sana kuyazungumzia, ila sasa kwa sababu ndo nature ya soka letu lipo huko, sina jinsi zaidi ya kuzungumzia. Lakini kwa upande wangu mimi naona ni vitu vya kawaida, kwa sababu mechi yani timu kubwa inapocheza na timu ndogo, mara nyingi timu ndogo huwa inatoa zile motisha, hamasa kwa ajili ya kuwafanya wachezaji wapambane, kwa sababu sinajulikana bwana, timu ndogo lazima itaenda kupambana sana uwanjani, itatokwa jasho jingi na nini. Kwao unajua ni kama kazi, mpira ni kazi kama kazi zingine. Kazi ikiwa ngumu automatically kutakuwa kuna ya, haijalishi ni kazi gani, sio tu kwenye soka. Muda mwingine bosi anaweza akawanunulia chakula akawapetipeti, kwa sababu anajua leo kazi mnaoenda kupiga huko sio ndogo. Ndio kinachotokea hapa kwamba na zaidi zaidi nafikiri kwenye huo mchezo naona ni Tabora na Simba ndio unaongelewa sana, Tabora na Simba, kwamba kuna bonus sijui kuna mambo ya milioni 50 na nini.
Milioni 50.
Ni vitu vya kawaida kwa sababu Simba wapo kwenye fomu nzuri, ni timu ambayo ina safu nzuri ya ushambuliaji, ni timu inaozuia vizuri. Kwa hiyo Tabora ili waweze kwenda kushinda, na ukizingatia wameshinda mechi mbili kubwa dhidi ya Yanga na Azam, wanatamani wa complete zile treble za kushinda dhidi ya timu zote tatu kubwa. Kwa hiyo automatically lazima waweke bonus. Yaani hiyo ni jambo la kawaida tu.
Lakini wanahoji kwamba ilivyokuwa dhidi ya mtani Wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans, Tabora alipewa pesa baada ya kuifunga Yanga, si kabla.
Ndio.
Lakini kwa Wekundu wa Msimbazi mbona imekuwa ni kabla ya kuifunga Simba ndio hii bonus imewekwa?
Yaani mechi na Yanga Tabora walipewa bonus kabla ya mchezo au baada?
Yes. Baada ya mchezo hakukuwa na bonus kabla ya mchezo.
Okay. Sasa hapo inategemea sasa na plan, kwa sababu maybe walivyoona sasa tumeshashinda mechi mbili kubwa, hem, ngoja hao wachezaji tuwape motisha mapema kabla ya mechi ili tushinde na mchezo mkubwa dhidi ya Simba, tuandike historia kwamba msimu fulani tumefunga timu zote kubwa za Dar es Salaam. Labda kwa upande wangu naona hivyo, labda kwa sababu mechi za mwanzo mwanzo hivi Tabora inawezekana ilikuwa haijijui kama inaweza ikashinda dhidi ya Yanga, kwa sababu kabla ya mchezo ungewauliza Tabora kwamba wanaenda kushinda 3-1, pengine wasingekuwa wanajua kwamba wanaenda kushinda 3-1, si ndio? Kwa hiyo inawezekana pia baada ya kuona wameshashinda mbili wanaona sasa hatuna sababu, kwa sababu hata huyo msemaji wao si nimemsikia huyo dada Christina anasema kama tumemfunga Azam, tumemfunga na Yanga, why Simba? Sio, unanielewa? Kwa hiyo maybe ndo kachukulia kigezo hicho kwamba kwa sababu tushashinda dhidi ya Azam na Yanga, acha tuweke bonus, tuwape wachezaji motisha na tuangalie je wanaweza wakashinda dhidi ya Simba na vitu kama hivyo. Labda ndo hivyo, lakini sioni kama kuna utofauti mkubwa, kwa sababu bonus upewe kabla ya mechi na baada ya mechi ni yale yale, kwa sababu bonus automatically ukiahidiwa kwamba ukishinda dhidi ya Simba tutakupa milioni 50, na maana usiposhinda bonus haipo.
Haipo.
Na mfano dhidi ya Yanga hata kama hawakuahidiwa, hawakushinda dhidi ya, yani mfano wangekuwa wamefungwa 3-1 na Yanga wangepewa bonus? Wasingepewa. Kwa hiyo kitu kinakuja vile vile tu kwamba ni aina tu ya motisha, haijalishi bonus imeahidiwa labda before au baada, hiyo ni kitu kile kile tu.
Lakini limezua ukakasi hili. Wanasema kwamba timu imefanya usajili kwenye dirisha dogo la kuleta baadhi ya nyota wa kigeni, lakini nyota hao hawa hawajalipiwa vibali kwa maana ile milioni 20 kwa wachezaji ambao wamesajiliwa.
Ndio.
Wakati huo huo timu ama uongozi unatoa bonus ya milioni 50 kwa wachezaji endapo watashinda. Sema hii imekaaje yani? Kwa nini hizi katika milioni 50 wasitoe basi milioni 20 wakalipia vibali vya hawa wachezaji, halafu hilo baki ndio iende kwa timu kama timu? Limezua ukakasi hili, wengine wanadhani limekaa kinamna gani hili. Kwa upande wako?
Sasa hapo mimi kwa upande wangu, kwa sababu hapo ni kuongelea kabisa issue ya ndani kabisa ya management ya Tabora manake. So, mimi siwezi nikajua plani zao zimekaa vipi. Lakini ni kwa sababu Tabora na kwa sababu wanacheza na Simba. Lakini mbona tumeshawahi kuona hapa hapa Tanzania kuna vilabu vinaahidiwa pesa zaidi ya milioni 200 wakimfunga labda Simba, umeelewa? Alafu vinadaiwa. Hujawahi kuona?
Kuna mechi dhidi Yanga waliahidiwa pesa, walikuwa wanaenda kucheza na dabi dhidi ya Simba, ushanielewa? Wakaahidiwa pesa chungu mzima. Lakini Yanga ndo wanaongoza kwa kudaiwa na FIFA kwenye madeni ya wachezaji, wana terminate mikataba, alafu mwisho wa siku wachezaji, kwa sababu unavyoterminate mkataba lazima ulipe fidia. Umeelewa? Hawalipi fidia, wakina Hafiz Konkoni wamelalamika, umeelewa? Ameshawahi kulalamika Mamadou Doumbia, ameshawahi kulalamika Augustine Okra ambaye ndo aliwapeleka mpaka FIFA na akashinda kesi. Luke Emel ameshawahi kulalamika, lakini kipindi chote hicho Yanga walikuwa wanatoa bonus kwenye mechi kubwa, especially wanapocheza na Simba. Lakini dhidi ya Al Hilal walitoa bonus kubwa kwa ajili ya kwenye ligi ya mabingwa kwa ajili ya kuhakikisha Yanga wanashinda mchezo wao, lakini si walikuwa wanadaiwa wiki kadhaa nyuma tuna na Augustine Okra pamoja na klabu yake ya Bechem United, na ndo ikaja hukumu ya kufungiwa kwenye usajili, na ndo maana sajili zao zimechelewa, si ndivyo?
Juzi hapa kwenye ligi ya mabingwa
Sasa inapokuja issue ya Simba, umeelewa, au Tabora wanacheza na Simba, ndo huwa zinatokea hizi complain za hivi kwamba Tabora imekuwa hivi, imekuwa hizo hiyo ni mipango sasa ya klabu yenyewe, umeelewa? Yaani klabu yenyewe tu yenyewe unajua hata kama unadaiwa wewe, hata kama unadaiwa haimaanishi kwamba eti mambo mengine yote yasiende, usile, usivae eti kwa sababu fulani anakudai. Hamna kitu kama hicho. Hao wachezaji mimi naamini Tabora watawalipia vibali, lakini vile vile hata kiufundi faida inabaki kwa Tabora, kwa sababu wewe leo haya mchezaji umemsajili dirisha dogo, unaenda kucheza mechi ngumu kama na Simba, wachezaji hawajapata ile muunganiko na wachezaji wenzao kiuchezaji, kiufundi, kwa sababu mchezaji akiingia sio nyanya zile awekwe tu hapa, utajua nyanya hizi na hizi hazina tofauti.
ulipia
Mchezaji anahitaji muda, anahitaji kukaa na wachezaji wenzie, anahitaji kuzoea mazingira na wachezaji wenzie. Sasa unang'ang'ania eti mchezaji amesajiliwa dirisha dogo kwa sababu anaenda kucheza na Simba basi hawana vibali. Sasa ile faida ya nani sasa? Si faida ya Tabora hiyo, kwa sababu unaenda kumintroduce mchezaji mgeni kwenye timu dhidi ya Simba ambaye hajazoea chochote, haelewi movement za wachezaji wenzie kiwanjani, umeelewa? Bado hajazoea zile pattern structure ya kiuchezaji ya timu ya timu yake. Unataka akacheze mechi kubwa kama Simba? Hata kama wangekuwa wamelipwa vibali kiufundi, kama kocha ataenda kuwaweka wachezaji ambao hawajazoea kiuchezaji na wachezaji wenzake, anakosea huyo kocha, anatakiwa awe anatakiwa atathmini mbinu zake. Umeelewa? Hayo ni mambo ya kizamani sana. Hata barani Ulaya kwa unaona kuna mchezaji anasajiliwa, anapewa muda hata wiki mbili kuja kupata debut yake. Sasa wai ulalamike kwenda kucheza na Simba eti waache wa Tabora wadili na vibali vyao taratibu, kwa sababu hawachezi na Simba peke yake kwenye ligi. Kuna timu ngapi ambazo Tabora watacheza nazo kwenye ligi? Kwa sababu Simba ndo mzunguko wa pili ndo timu ya kwanza, wana mechi 14 zingine za kucheza. Haya, wao wanalalamika wachezaji hawajapewa vibali, lakini milioni 50 sisi tukicheza nao wanapewa. Sasa hoja sababu, mbona wewe ulikuwa ulipi madeni ya FIFA madeni ya kuterminate mikataba ya wachezaji wako mpaka FIFA wanakuban, lakini bonus ukicheza na Simba unatoa. Sasa kwa nini timu ndogo zisitoe bonus kwa wachezaji wakicheza na Simba kuwapa motisha? Kwa sababu lazima ni wa provide hawa waliokuwepo. Haimaanishi kwa sababu nina wachezaji hawa basi hawa wengine, kwamba kwa sababu nimesajili wengine basi hawa hawatakiwi kupewa mahitaji yao ya msingi. Bonus ni sehemu ya msingi ya mpira wa miguu kwa sababu ina motivate mchezaji kwenda kufanya kazi ya ziada uwanjani. Kwa hiyo waache Tabora United wafanye kile wanachoweza katika hili swala. Umeelewa? Kwa sababu by the way timu ina mipango yake pia. Wewe una uhakika gani kwamba hawatopata vibali? Una uhakika gani?
na siku bado zipo.
Na siku bado zipo. Yaani unajua kuna vitu vingine mimi nashangaa sana. Na why inatokeaga tu hivi katika mechi za haya, huyo alo retweet ambaye aliandika hivyo na akaretweet. Manake ni kwamba tayari ashatengeneza excuse. Ina maana Simba wakishinda huo mchezo watakuja na sababu kwamba kwa sababu Tabora walikuwa wachezaji wao baadhi hawana vibali, basi automatically Simba wamenufaika na hicho kitu. Kivipi sasa? Kwa sababu mzunguko wa kwanza Tabora nimetoka kusema imewafunga timu kubwa zote mbili, Azam na Yanga, na walikuwa na wachezaji ambao walikuwa nao watakaocheza dhidi ya Simba, wakina Yakuba, wakina Ndibikoko, sijui wakina Nelson Munganga, wakina Makambo, wakina si watacheza.
Makambo
Sasa kwa nini ulazimishe lazima waliosajiliwa dirisha dogo then wote sasa waliosajiliwa dirisha dogo kwamba ndo wataleta kitu kikubwa kiasi kwamba sasa lazima Simba wafungwe au lazima Simba watoe sare au vipi? Unajua muda mwingine ni mentality tu ya mtu mmoja mmoja kwenye soka, umeelewa? Lakini kwa upande wangu mimi hata kama wangekuwa wana vibali kwenda kumchukua mchezaji wa kuanzia wawili watatu ambao hawajacheza mechi yoyote, alafu unawapeleka kucheza mechi kubwa ya kwanza dhidi ya kitu kama Simba, sababu Simba ni kitu fulani.
Unaenda kupeleka mchezaji anaenda kuwa introduced kwenye mchezo mkubwa kama wa Simba, alafu hajacheza mechi yoyote. Yaani maanake unaenda kumpa debut kwenye mchezo kama huo hivyo, wewe utakuwa kocha wa aina gani? Yaani mfano tu. Kwa mfano sasa hivi timu ndogo sijui Fulham sijui Wolves impe debut mchezaji katika mchezo dhidi ya Liverpool. Liverpool lazima uanze na kikosi chako ambacho unaamini hichi kimezoeana, kinajua vizuri structure yangu ya kiuchezaji, pattern zote wanazielewa, tunashambulia hivi, tuna defend hivi, tunataki hivi, mchezaji huyu akiwa hapa mimi nitasimama pale, huyu akiwa hapa nitasimama hapa. Unawapa wale muda wa kwenda kucheza. Hawa ambao wameingia unatakiwa ndo uwape muda baadaye kwamba bana nyinyi mtakuwa na waintroducia mbinu zetu mdogo mdogo, taratibu taratibu, kwamba hapa tunakuwa tunacheza hivi, tunazuia katika structure hii, defensive block yetu inakuwa hivi, taratibu. Sasa unataka kulazimisha, afu sasa wanaolazimisha sio Tabora. Sio Tabora ni timu yao. Wengine kabisa ndio wasema oh, lazima wacheze kwa sababu vibali sijui. Hata wakicheza wataenda kucontribute nini? Bado hawajui chochote. Mchezaji anahitaji at least wiki tatu. At least, yani kwa kima cha chini kiufundi, at least wiki tatu kuzoeana angalau na wenzie kwa muda fulani, kuelewa nini ambacho mwalimu ana implement. Sio tukaja mechi ya kwanza tunataka perform, sasa wapi na wapi. Kwa hiyo hata wangekuwepo mimi naamini wasingecheza vile vile. Kwa acha Tabora watafute vibali vya wachezaji wao kwa utulivu, watavipata na mimi sikufichi, watacheza katika michezo ijayo. Na watakuja kucheza dhidi ya hao hao wanalalamika. Sababu si wanalalamika kwamba hawatocheza dhidi ya Simba. Mechi kubwa bado zipo mzunguko wa pili. Kuna Yanga, kuna Azam pia ni mechi kubwa. Watacheza kwenye mechi hizo kubwa. Kwa nini walazimisha lazima wacheze na Simba? Watacheza dhidi yao na watakuwa washazoea mazingira.
Kuna gepu pale, kuna gepu lile wetu ulioni au?
Kuhusu gepu limesababishwa na hao hao Tabora. Lakini wakati gepu linasababishwa na hao Tabora, sio umeelewa? Wachezaji wanaotaka wacheze leo hawakuwepo au uongo? Walikuwepo kipindi gepu linatoka?
Hapo
Hawakuwepo. Sasa kwa nini iwe sasa hivi kwamba wataongeza kitu kikubwa sasa hivi na nini? Hamna kitu kama hicho. Mimi nakataa. Kiufundi hii mechi ina faida sana kama Tabora watu watumia hao wachezaji kuliko wangewatumia kiufundi. Kwa hiyo mimi nachukulia hiyo positive way kwamba mechi itakuwa ina ushindani kuliko awali. Na hata unavyo underrate wachezaji ambao tayari walikuwepo, eti oh, unajua wachezaji hao hawajapewa vibali, kwa hiyo mechi sijui itakuwa nyepesi kwa Simba. Ina maana wewe unawadharau wale waliokuwepo. Si ndio maana yake kwamba hao hawakuwa na kitu. Mbona waliwafunga Azam na Yanga? Si hao walikuwepo. Watacheza hao wenye vibali na waliwafunga timu kubwa mbili. Kwa nini iwe kwa Simba ndo waongezeke na wengine sijui hamna vibali sijui tusiwa underrate wachezaji wa Tabora ambao wame perform mzunguko wa kwanza katika mechi kubwa. Tusiwa underrate. Umenielewa? Miongoni mwa timu ambazo zimefunga timu kubwa mara mbili kwenye mzunguko wa kwanza ni Tabora United peke yake. Sasa wakati wanashinda hizo wachezaji si ndio hao hao wale ambao wataenda kucheza na Simba. Sasa hamna point ya msingi kwa upande wangu mimi. Japo kwa mimi mambo ya nje ya uwanja sipendi kuongelea, lakini as long as umeomba maoni yangu, mimi naona ni kitu ambacho hakina mantiki yoyote kwenye mchezo husika. Umenielewa? Mimi nachoamini ya Tabora wamejiandaa, na kama wakiamka vizuri wanaweza wakashinda mchezo vile vile. Na hawa wanaongea ikitokea tu Tabora wameshinda, haya maneno yote haya sijui vibali milioni 50, milioni 20 ya vibali sijui nini, hayatokuwepo.
vibali.
Itahamia kwenye vibweka na utani, umenielewa, na tantalila tantalila tena, oh mmefungwa. Haya mengine yote hayatokuwepo, utakuja kuniambia. Lakini Simba akishinda ndo ataibuka. Oh, angekuwepo huyu angecheza, angekuwepo huyu Simba angefanya hivi. Sasa wewe unataka kupredict kitu gani? Kwamba angekuwepo huyu Simba wasingeweza kushinda sijui kwa sababu hawakuwa na vibali, kwa hiyo ndio maana hawa wamefanya hivi wamefanya hivi. Wapi na wapi? Hamna kitu kama hicho. Mimi kwa upande wangu naona ni jambo zuri tu kwa Tabora kujaribu kureview jambo la rahisi hapa ni kuwapa motisha, kwa sababu mechi ndio ishafika hii. Wachezaji wao waliokuwepo sasa hivi wa perform. Baada ya hapo sasa kinachotokea ni kwamba waangalie namna nzuri ya kulipia vibali, kwa sababu mechi bado zipo nyingi, na hata kama wangelipia mapema kama nilivyotoka kusema wasingecheza mechi za mwanzo mwanzo, sababu watahitaji muda wa kuadapt. Umenielewa eh? Kwa hiyo hata huyo Mpanzu nafikiri unafuatilia, pamoja na kwamba kasajiliwa mwanzoni mwa msimu, lakini alikuwa anafanya mazoezi, lakini still alikuwa anatambulishwa mchezoni kwa dakika chache, anaanza anacheza dakika kadhaa anatoka, si ndio? Sasa imagine na kasajiliwa dirisha kubwa na anafanya mazoezi na wenzake vile vile. Sembuse mchezaji katoka Kongo huko direct anakuja hapa mechi ya kwanza acheze na perform. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi maoni yangu ndo hayo.
Bana, shukrani sana Heavyweight.
Asante.